Mambo vipi?
Safi vipi?
Shwari.
Kwema.
Leo furaha yako kidogo ipo chini tofauti na siku ile ulivyokuwa unashangilia pale ulivyo kombe lilivyokuja Dar es Salaam kutoka Mbeya.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi zetu salama, tushangilie tusishangilieni kama tumekuja kwenye mazoezi maandalizi ya kombe la FA Jumamosi, Jumapili litakuwa lishawasili Dar es Salaam.
Kipi kinachokupa moyo huo na matumaini ya kusema kwamba mtachukua kombe la
Eni kwanza TFF Light angejua angewaambia tu Yanga chukueni pointi 3, chukueni kombe muondoke. Coast sio timu ya kuumiza nao kichwa, wachezaji wangu hawezi kukaa wakamwaza Coast. Wanawaza safari, wanawaza ukiambiwa msimu umeisha, hii Yanga ilivyokuwa tamu, yani wanatamani bado ligi iendelee mwanzo mwisho.
Mbona kidogo Mtibwa mmetoka jasho kwa Mtibwa leo. Coast mtawaweza?
Mtibwa yeye alikuwa anatafuta abaki kwenye naniliu, abaki kwenye ligi. Na sisi tulikuwa mazoezini kwa sababu kama ni kombe amechukua hapo, alikuwa anagombea nini tena? Kiatu cha Fiston Mayele kalala.
Achukua George Mpole lakini.
Hata akichukua George Mpole, mimi kocha bora Nabi, golikipa bora Diarra, nani kiungo bora atachukua nani anachukua nani Eric Bangala Litombo.
Lakini haja kuuma kwa Mpole kuchukua kiatu hiki.
Hainiumi kuhusu kukosa Hata tusiteteme, lakini ndio hivyo, tunamshukuru Mayele, Mungu amjalie tuendelee kudumu naye kwa muda mrefu mpaka alipotufikia, mpaka ametupa ubingwa wa ligi kuu.
Hujatetema.
Tunamtakia maisha mema, awe na pamoja na si mashabiki zake pamoja na viongozi, tuwe na ushirikiano na timu yetu hiyo ya Yanga.
Shukrani sana.
Asante.